Hamjambo wanafunzi, watazamaji, karibuni kwenye kipindi kingine cha lugha ya Kiswahili. Leo tutazungumzia kuhusu sauti cha. Sauti cha ambapo kupata silabi, tukiandika sauti cha tunatumia vokali za Kiswahili. Na vokali za Kiswahili ni tano, nazo ni a, e, i, o, u. Kisha tutaunda silabi. Basi tutaandika hapa a, cha. Tutaandika hapa e, che. Tutaandika hapa i, chi. Tutaandika hapa o, cho. Kisha tutaandika hapa u, chu. Basi tutumie hizi silabi kuunda maneno. Na hapa nimeandika ambatanisha. Tunaambatanisha silabi, ina maana tunaweka pamoja silabi mbili au zaidi kuunda neno. Chama, chama. Wachezaji, wachezaji. Mechi, mechi. Ni mfano tu wa maneno ya Kiswahili ambayo yameundwa kutumia silabi cha. Kisha huku ni kutenganisha silabi. Kutenganisha silabi ina maana kugawanya silabi kulingana na matamshi. Cha, ma. Hii ni silabi cha na hii ni silabi nyingine tofauti, ma. Wachezaji. Hapa tumetenganisha hizi silabi, wachezaji. Kisha mechi. Kwa hivyo utakuta kuwa hizi silabi cha inaweza patikana mwanzoni mwa neno, katikati au mwishoni. Cha imepatikana mwanzoni, che kwenye neno wachezaji, katikati mwa hili neno. Kisha neno mechi, chi imepatikana mwishoni. Basi kuna kazi ya ziada hapa ambapo mzazi wako atakusaidia kuifanya. Kwanza utaambatanisha hizi silabi, haya maneno ambatanisha, kisha uunde neno moja. Na hapa tenganisha hili neno, hili na hili, ndiposa upate silabi zake. Asanteni kwa kunisikiliza. Tukutane tena kwenye kipindi kingine.